Mtandao wa habari wa Metro UK umewanukuu baadhi ya wachezaji wa timu ya Manchester United wakimtaja Cristiano Ronaldo kama sehemu ya mpasuko wa chini chini ambao umeibuka miongoni mwa wachezaji wa timu hiyo ya Manchester na hata kusababisha kusiwe na matokeo mazuri ya mwendelezo. Ripoti nyingine ya shirika la habari la Daily Express zinasema baadhi ya wachezaji wamepoteza kujiamini, hasa wawapo katika vyumba vya kubadilishia nguo, akiwemo Ralf Rangnick, na hiyo ni kutokana na kuungana kwa wachezaji kutoka katika taifa la Ureno na wale ambao wana uwezo wa kuzungumza lugha ya Kireno kuonekana kama kujitenga hivi na kumsikiliza zaidi Ronaldo, akiwemo Bruno Fernandes, Diogo Dalot, Fred pamoja na Alex Telles. Luke Shaw amedokeza kuwa kulikuwa na matatizo makubwa kambini kufuatia kushindwa kwa mechi ya Jumatatu dhidi ya Wolves, ambapo timu ya Manchester United walipoteza mchezo huo, na akikiri kuwa kikosi hakiko pamoja na hakikuonekana kujituma. Ripoti zinaonyesha kuwa wachezaji 11 wanataka kuondoka katika timu ya Manchester United kutokana na mzozo ambao unaendelea, huku chanzo kikiambia shirika la habari la The Mirror kuwa hali ni mbaya na inaonekana kutakuwa na matatizo makubwa katika siku za usoni katika timu hiyo ya Manchester United. Akizungumza na Sky Sports, Luke Shaw amenukuliwa akisema kuwa sisi wachezaji tumekuwa hapa kwa muda mrefu, tulicheza nyumbani, tunajua jinsi timu inapokuwa na nguvu, unaweza ukahisi kuwa motisha ipo, ameliambia shirika la habari la Sky Sports. Mimi naitwa Harith Jaha.